Yo yo, one two. E bana, mambo vipi? E bana, hii ni moja kwa moja live kabisa mpaka nyumbani kwa Don G. E bana, hapa tumefika nyumbani kwa Don G, moja kati ya kijana ambaye ana trend kupitia mitandao ya kijamii. That's why tukasema Docho TV tuna kila sababu ya kuweza kuyajua maisha yake. E bana, kama unatembelea mitandao ya kijamii utakuwa unaona Don G amekuwa akisema kwamba yeye afeki maisha, yani anaishi maisha ya kweli. Sasa tukasema tufike nyumbani tuweze kuona, je, yale ambayo tunaona mtandaoni ndio maisha yake halisi. Lakini mimi nilivyofika hapa, e bana, mimi na kila sababu ya kusema kwamba Don G hafeki maisha, Don G anaishi. E bana, moja kwa moja siko peke yangu, nyuma ya kamera Chris Photography amekaa kusimamia mchongo mzima. Mimi naitwa Docho JR, the on the one non top in town. E direct kabisa mpaka kwa Don G ndani. Twende mwanangu, twende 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 twende. Hapa ni moja kwa moja mpaka ndani kwa Don G. Ukiangalia mazingira unaweza ukasema kabisa kwamba Don G kweli anaishi maisha yake. Lakini kubwa zaidi, ili pia nijibu kwa wale watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwamba huenda ana fake maisha. Sasa leo tumefika moja kwa moja mpaka nyumbani kwake Don G tuweze kumfahamu. Lakini kama umfahamu Don G ni nani, ni moja kati ya kijana ambaye ana trend sana kupitia mitandao ya kijamii akihamasisha vijana wapige pesa. Moja kwa moja mpaka ndani, twende kazi. Okay, yes bana, mara baada ya kukuonesha picha ya nje nyumbani kwa Don G, tumeingia ndani na mazingira unayaona. Inawezekana wewe mwenyewe mpaka sasa hivi ushapata jibu kwamba Don G ana fake au Don G anaishi. Bana, moja kwa moja nipo ndani sasa hivi, nimeingia kwa Don G. Hapa ndiko ambako yeye anaishi. Yaani wanasema wakati wewe unalaza mwili, basi mwamba anaishi. Mimi naitwa Docho JR, kaka mtangazaji, waziri wa burudani, lakini nyuma ya kamera yupo Chris Photography. Don G, inakuwaje mzee?
Kama Full.
Unyama. Aisee mwanangu, umeweza kujibu. Umeweza kujibu bwana.
Kawaida familia.
Komenti za mashabiki wengi walidhani kwamba Don G yale ambayo tunaona kwenye mitandao ya kijamii ana fake.
Mbona nishawaambia mimi si fake life, ndio maisha yangu.
Bana, lakini pia tumekuta sio kinyonge sana, tunaona upo na bodyguard. Don G anamiliki bodyguard wangapi?
Wanne.
Bodyguard wanne.
Yes.
Na wote wanalipwa vizuri kabisa.
Kama kawa.
Na wanakaa hapa nyumbani au ni ile ya mtu anakuja anatoka?
Wanaishi hapa hapa.
Na moja kati ya kitu ambacho tunatamani pia kufahamu kutoka kwako Don G, maswali mengi yamekuwa watu wanatamani kujua siku zote, Don G anapiga show gani?
Mbona hata siku ile familia uliniuliza nikakujibu. Si rahisi yani, unajua siku zote usiweke mambo yako hadharani.
Okay.
Binadamu sio watu hao.
Lakini kuna watu wanajiuliza umri wa Don G na mahali ambapo anaishi kama hivi ambapo mimi leo nimefika. Mimi mwenyewe pia niko ni moja kati ya mtu ambaye naamini kabisa kwamba Don G huenda ana feki. Lakini leo nimejionea mwenyewe. Tukae hapo, mafanikio yako na umri, uliwezaje mzee wangu?
Ni kuamua tu familia. Maisha siku zote ni wewe mwenyewe unaamua wapi upite.
Okay. Maneno yako siku zote yamekuwa yakiwashangaza watu, lakini sio kushangazwa tu, mwingine pia anaweza akaogopa. Umekuwa ukitamka kwamba njia ambayo Don G nimepita mpaka kupata mafanikio si rahisi. Tunatamani kujua hiyo njia ambayo si rahisi kwa Don G, lakini leo tunamwona yupo hapa. Historia yake kidogo ilikuwaje?
Da, ni ngumu hata kuielezea familia. It's very hard.
Kwa maana yake bado inabaki kuwa siri.
Secret.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie mjengo. Mjengo wa maana, mjengo wa kisasa zaidi. Gharama yake shilingi ngapi?
250.
250 laki
Milioni 250. Kweli 250,000 hizo kajenga.
Milioni 250.
200.
Milioni 250.
Yes.
Okay. Bana, mjengo kama ambavyo unaona nje ndani ni milioni 250. Lakini pia tumeona gari pale nje.
Yes, Audi A4.
Ni moja kati ya gari ya ndoto yako au ndo tumeanzia sasa hivi?
Hiyo ni gari yangu ya pili. Namiliki Crown na namiliki na hiyo.
Okay.
Gari yangu ya ndoto bado, lakini sijaamua. Ila nikiamua hata sasa hivi naweza nikaagiza.
Oh yeah.
Sije dunia ikanishangaa bure, si unajua?
Big time. Bana, una lipi sasa la kuambia wale ambao kwenye mitandao ya kijamii asilimia kubwa walikuwa wakicomment kwamba Don G haishi maisha yake, ni mwamba ambaye anafanya tu mambo ya content online?
Lakini leo Docho TV tumefika hapa na tunashuhudia kabisa. Yaani sio mambo ya kuanza kudanganya, hapana, tumeingia. Mtu asema labda Docho ameedit, hapana, leo tumefika kwa Don G, tumeona jinsi ambavyo unaishi. Una lipi la kuambia wale ambao walikuwa na comment kwamba Don G ana fake maisha?
Waendelee kukaa hivyo hivyo na kuamini hivyo hivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakupendwa na watu wote. Unaelewa? Waendelee kuamini hivyo hivyo wanavyoamini.
Okay.
Kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kuwa na imani ambayo yeye haihitaji. Je, kama anahisi mimi na fake na yeye fake.
Okay.
Kama anaona mimi naishi live basi it's okay. Unajua?
Don G, kitu ambacho inawezekana kuna mtu anajiuliza pia, tumefika hapa lakini hatuoni mazingira hata ya mwanamke. Ha? Hatuoni hata angalau hata sauti ya mtoto wa kike ikipita pita. Hii kwako vipi mzee wangu?
Mke yupo. Mke yupo.
Na unakaa naye baba?
Yes.
Mbona hatumuoni kaka?
Ameenda kazini.
Yupo kazini.
Yes.
Lakini asilimia kubwa umekuwa hauweke front ya kamera. Hii ina tafsiri gani kwako?
Sihitaji na sitaki kabisa. Unajua kuna baadhi ya vitu ndio viwe secret. Sio kila kitu kinakuwa.
Okay. Una lipi la kuambia vijana ambao siku zote wamekuwa wakimfuatilia Don G, na mpaka sasa hivi na imani kabisa kuna watu ambao wamekuwa wakija kukuomba ushauri kwa sababu umekuwa ukitoa mafunzo kupitia mitandao ya kijamii kuhamasisha vijana wafanye kazi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuletea pesa.
Na ushauri wangu ni ule ule tu. Kijana, kama unajitambua kuwa na maamuzi, lakini pia umiza kichwa, fikiria, ujue utapataje njia za kuweza kukupa mafanikio. Yani kijana usikurupuke kutafuta hela, tafuta njia. Tafuta njia kwanza. Unielewa? Ukipata njia ni rahisi kupata hela. Yani kaa, lala, waza, fikiria yani njia nitaipata vipi? Yani sijui nisemaje ili unielewe familia. Yani kikubwa tu wewe fikiria kupata njia ya kupita ili uweze kupata hela. Ukiwa na njia hela zinakuja zenyewe. Sio kama sisi tumekaa, lakini vibunda vinaingia kama Anytime.
Muda wote.
Alafu muda wote tupo loose kama unavyoona.
Okay. Lakini hapo umezungumzia namna ya kupata njia. Una kauli yako moja hivi ya kusema kwamba mafanikio yana njia mbili, kuna juu, kuna chini. Ile ina tafsiri gani?
Kwa sababu mimi naamini kitu kimoja brother. Hela, yani neno mbesela ni kitu kigumu sana.
Pesa hiyo.
Yani ni kitu kigumu sana. Yani mbesela ile ikaonekana kuwa huyu kweli ana mbesela, si rahisi. Kwa hiyo lazima uwe na maamuzi ya kuchagua wewe. Mwabudu Mwenyezi Mungu au mwabudu shetani.
Unatutisha.
Na kutishia kivipi? Wewe ndio unaamua. Mimi naongea uhalisia.
Sasa leo tukae, Don G amechagua wapi?
Nani?
Don G ambaye tunamuona, kwa sababu unatuambia kuna njia mbili.
Secret. Hiyo ni secret familia.
Ila mtu akae akajua kwamba kuna njia mbili.
Mbili. Mungu, shetani. Au familia na gani? Mungu, shetani, wewe ndio unaamua.
Bana, kwa wale sasa ambao wanamfuatilia Don G wanatamani kujua lipi ambalo linakuja kwa Don G, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye haukaukiwi, yani hauishiwi matukio. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii unazidi kutoa elimu kwa vijana, na hii inatafsiri kwamba kweli una ndoto ya kuona vijana wengi wakifanikiwa. Je, vipenzi wa Don G wategemee nini kutoka kwako?
Wategemee makubwa kutoka kwangu. Yes.
Okay.
Yeah.
Je, kuna mtu yote anaweza akapata ushauri kutoka kwa Don G kama anahitaji labda ushauri wa maisha? Kumpata Don G anampata vipi?
Akinitafuta ananipata. Yeah. Mimi namba zangu nimeweka hata kwenye profile pale pana namba.
Okay.
Profile ya TikTok pana namba. Yes, wanipigia simu na kusikiliza. Najua tufanyaje.
Okay.
Kama upo serious basi sawa.
Bana sawa bana, pia unaona kinywaji bana, hii ni nini? Maji nini?
Haya ni maji familia, mimi sio mlevi.
Unajua sasa hivi kuna vinywaji vingi ambavyo vina muonekano wa maji.
Yes, kweli. Haya ni maji tu kawaida.
Hautumii kilevi cha aina yote.
Sijawahi.
Hii ina tafsiri gani?
Yaani ieleweke tu kwa mimi sio mtu wa hayo mambo.
Ushai kuwaza siku moja labda Don G nikija nikitumia pombe nitakuwa ni mtu wa namna gani? Ushai kufikiria?
Nishaifikiria naweza nikaa kituko.
Kwa namna ipi yani?
Kwa sababu unajua maisha leo, yani Mimi naangalia historia sababu mimi nakumbuka marehemu babangu alikuwa ni mlevi. Kwa hiyo nilikuwa naona vitu vyake.
Okay.
The way akilewa anapokuwa anafanya inakuwa ni changamoto sana. Sasa kwa mtu kama mimi hapa siwezi na sijawahi, yani sijaifikiria kwanza. Yeah.
Big time. Na neno gani la kuambia mashabiki zako pale?
Ni lile lile tu jambo langu. Wakae wafikirie, wapate njia za kupata mbesela familia. Yeah.
Big time. Bana, umeambiwa hapo, mimi nimebaki njia panda sasa hivi. Unaambiwa kwamba mafanikio yana njia mbili. Wewe ndiye ambaye utachagua. Lakini kubwa zaidi umeambiwa kwamba hii nyumba ambayo unaiona, nyumba ambayo anaishi Don G, thamani yake ni shilingi milioni 250. Hiyo ichukue. Lakini kubwa zaidi, inawezekana pia hili likawa ni jibu tosha sana kwa wale ambao walikuwa na comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Don G ana fake maisha. Kama anaishi halisi, basi Docho TV tembeleeni. Sasa tumetimiza kila ambacho nyinyi mlitutuma. Tumefika na hapa ndiko nyumbani kwa Don G. Kiukweli nakiri wazi kabisa kwamba mwamba ana dunia yake. Mimi naitwa Docho JR, kaka mtangazaji, waziri wa burudani, lakini behind the camera yupo Chris Photograph. Baki na sisi, mastori ni mengi, tuagizeni kingine. Mlitutuma kazi na sisi pia ni watu wa kazi. Hatuwezi kuacha kazi akati hatuna kazi.